Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kivoloya. Kivoloya ina maana kufanya kitu bila mpango ama ovyo ovyo. Mfano katika sentensi, hafla ile haikufana kwani iliandaliwa kivoloya.
There are universities with campuses in Kisumu and Mombasa. Then there is the University of Nairobi, Mombasa and Kisumu campuses with state-of-the-art facilities and infrastructure. The University of Nairobi is ranked among top 3% universities worldwide. Meet and interact with our renowned professors in this very conducive learning environment. That's why we are inviting applications to the following accredited and market-driven programs for the January 2017 intake. Apply online now. The University of Nairobi, a world-class university committed to scholarly excellence.
Mimi ni Carol Nderi nikiwa Nyeri na hii ni KTN News.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamepuuzilia mbali madai kuwa wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya watasusia kupiga kura mwaka ujao kutokana na jinsi rais hajakuwa akizuru eneo hilo. Viongozi hao ambao walianzisha ziara ya siku mbili katika eneo hilo wamejitetea kwa kusema kuwa madai hayo yanaenezwa na wapinzani wao. Chris Thairu anaarifu kuhusu ziara ya kisiasa ya wakuu wa nchi.
Ilikuwa ziara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya tangu kuzinduliwa kwa chama cha Jubilee mwezi Septemba ili kukipigia debe chama hicho, lakini ikizingatiwa kuwa kumekuwa na hofu kuwa wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya huenda wakasusia kujitokeza kupiga kura mwaka ujao, Rais na naibu wake walipuzilia madai haya.
Watu wengi wenye propaganda na story wameandika kwa magazeti leo eti watu wa Nyeri wamechoka na kupigia kura Uhuru Kenyatta. Mumechoka watu wa Nyeri kupigia kura Uhuru Kenyatta? Ati yule mganga atashinda ati kwa sababu nyinyi mmechoka kupigia kura Uhuru Kenyatta.
Sisi hatuna siasa ingine. Siasa yetu ni wananchi wetu, Siasa yetu ni kuboresha maisha ya wananchi wetu. Siasa yetu ni kuweka wananchi pamoja, ndio tuwe na amani, ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Viongozi katika eneo hilo wamekuwa wakinung'unika kuwa rais amelisahau eneo hilo na kuwa serikali kuu haijazindua miradi mingi ikilinganishwa na maeneo mengine hata baada ya kupigia serikali ya Jubilee kura kwa wingi. Lakini viongozi hao walichukua fursa ya ziara hiyo kuisuta upinzani.
Na wengine ambao wakiona mema yakitendeka, fikira zao zaota na kuona mabaya, kwa sababu nia yao ni mbaya. Kila saa hata nchi ikiendelea mbele, wajaribu kutuvuta turudi nyuma na siasa ya mgawanyiko.
Uongo ambayo haijawahi kusemwa tangu Kenya iundwe ni uongo ya Eurobond. Sasa juu yake ameongeza uongo mwingine ati watu wa sehemu hii hawawezi kupiga kura. Alafu ameongeza uongo mwingine ati aliibiwa kura 2013, ati kura milioni 2. Ni uongo si uongo?
Rais vile vile aliwahakikishia wanaogombea viti mbalimbali kwa tikiti ya Jubilee kuwa uchaguzi wa mchujo utakuwa huru.
Wakati wa uchaguzi ukija, sisi tutahakikisha ya kwamba tumesimamia nomination, ati watu ya Chaka, watu ya Kieni, yule mtu ambaye watataka huyo ndio atachaguliwa, awe mjumbe, awe governor, awe senator, awe rais.
Chama cha Jubilee kina kibarua kigumu cha kuhakikisha kuwa hakuna minong'ono chamani, la sivyo huenda chama cha PNU ambacho kinaongozwa kwa sasa na gavana wa Meru Peter Munya kikafaidika zaidi na kupata wajumbe wengi kutoka eneo hilo. Hapo kesho rais anatarajiwa kuzuru kaunti za Kirinyaga na Murang'a. Chris Thairu, KTN News.